Wakwa Ngai wakwa we magagegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we mamagegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. We munene, we munene, we munene we wa magegania, we munene, we munene, we munene we mamagegana. Urogoshwa, urogoshwa, urogoshwa wa magegania. Urogoshwa, urogoshwa, urogoshwa wa magegania. Wambararia, wambararia, wambararia we wa magegania. Wambararia, wambararia,
wambararia we wa magegania.
Ukirurie, ukirurie we, ukirurie we wa magegania. Ukirirwe, ukirirwe ai, ukirirwe we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, kwawe wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Alafu tuta Haleluya.
Ndugu yetu naibu wa rais, tumeleta upako mkubwa leo. Tumeleta upako mkubwa leo. Tumekuja kutangaza kwamba whatever it is that has been holding up, okay? It does not matter whatever it is. Here and everywhere, we are coming to say majira kama haya. Mwaka unaokuja na mwaka huyo mwingine unaokuja. And you know what will happen? The Lord will honor the words that we speak.
Ya muhimu sana ni urafiki. Ni urafiki. Kwa sababu urafiki inafanya mambo mengi. Na ndio Biblia ikatuambia katika Amos 3 na mstari wa 3, hakuna vile wawili wanaweza kutembea pamoja kama hawajapatana. Si ni kweli? Na hamwezi kupatana mkiwa mbali mbali, lazima mkutane ndio mpatane vile tumekutana. Na Biblia ikanasema heri wapatanishi, kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. Si namna hiyo? So this fellowship is God's design, because the scriptures teaches us do not neglect the fellowship of believers. And that is why we must have this fellowship. We must continue to pray together. We must continue to worship together.